Moja ya eneo nyeti ambalo linapaswa kupewa msukumo mkubwa katika taifa ni eneo la ulinzi na usalama. Endapo taifa litatetereka katika eneo hili, uchumi nao hutetereka pia. Zanzibar kumekuwa na utamaduni kwa sasa kuanzishwa askari wa ulinzi shirikishi katika shehia. Husaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza vitendo vya uhalifu hasa katika eneo husika, kwa maana ya shehia hizo. Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza, katika kuunga mkono juhudi hizo, ametoa msukumo wa kuwapatia askari jamii wa jimbo lake uniform maalumu zitakazowatambulisha katika utekelezaji wa majukumu yao. Na mara baada ya kuwakabidhi uniformu hizo, amewaasa askari hao kuzitumia uniformu hizo kwa malengo yaliyokusudiwa.
Wamepatiwa sare wawajibike sasa na wafanye kazi yao kwa minajili ya taratibu zao ambazo zinawataka wafanye hichi kitu. Na mimi ninaahidi kuanzia sasa hivi mpaka baadaye kuhakikisha na waunga mkono kwa jambo hili na jengine na jengine na jengine. Kama viongozi wa jimbo la Chumbuni tuko pamoja nao. Jambo la mwanzo ambalo walinipa, walikuwa wananiambia wanafanya kazi kubwa sana. Sisi kama wananchi wa jimbo la Chumbuni tunaikubali kazi yao, lakini jambo kubwa ambalo lilikuwa linakosekana, watu wanatoka na nguo zao za kawaida. Saa nyingine ilikuwa kwao inawawia ugumu, wanaweza kuwa wanafanya kazi zao, watu wakaonekana labda wahuni tu au watu tu wameamua kufanya jambo kama hilo. Kwa hivyo tukaona njia rahisi na njia ambayo itaweza kuwafahamisha ni kuwapatia sare ambazo jamii nzima itajua inapoona sare hizi wanajulikana hawa ni askari jamii wa jimbo la Chumbuni. Wananchi wetu kwa sababu wanafahamu hichi kitu na wana wajibu sasa wa kuwa support. Kuwa support ni kutoa ada kiasi fulani, lakini kila mtu na uwezo wake, si lazima alfu. Wako wanaotoa 5, wako wanaotoa 10, lakini na viongozi sisi kama wa jimbo tunahakikisha tunawasupport pale palipopungua, sisi tunajalizia, lakini wao wanakuwa katika mazingira mazuri.
Nao askari jamii wa jimbo hilo hawakuacha kueleza pia changamoto zinazowakabili licha ya kupatiwa uniformu hizo. Na hapa ameeleza kuwa miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na ukosefu wa baadhi ya vifaa ikiwemo viatu, tochi pamoja na pingu ambazo huzorotesha ufanyaji wao wa kazi hasa katika wakati wa doria nyakati za usiku.
Katika vifaa tuna changamoto nyingi tu ambayo sasa hivi tunashukuru hii moja Mheshimiwa mbunge kishaweza kuitatua, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna uniform, hatuna kiatu, hatuna pingu, hatuna vifaa vya mazoezi. Yaani tunafanya kazi katika mazingira magumu tu. Kwa hiyo ndio tumepaza sauti yetu, tukawaambia viongozi wetu, tukamwita mbunge tukamwambia, mwakilishi tukamwambia, lakini tunashukuru alhamdulillah kwa awamu ya kwanza mbunge kaanza kutusaidia uniform kama mnavyoona hapo. Lakini uniform bado haijakamilika kwa sababu gwanda bila kiatu halivaliki. Lakini pia tunashukuru kwa sababu tayari uniform tumepata. Kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia tukipate kwa muda tukawa hatukukipata, leo tumekipata, ni furaha. Sisi kazi zetu sana tunafanya usiku za doria, kwa hiyo utakuta vitu vingi vya doria hatuna. Sisi hatuna pingu, hatuna tochi, hatuna kiatu cha kuvaa usiku kupita tukafanya doria. Mtu anaweza akakavaa kiraba tu, kiraba unaweza ukanaga msumari kwa kutoboa, na tunafanya hayo na tunapambana kusema kweli. Kwa hiyo hiyo ndo hali.
Kwanza sisi tunamshukuru mheshimiwa wetu, kwanza kaonyesha moyo wa kutujali na kujua thamani yetu ni ipi, kwa sababu tunakutana na changamoto nyingi. Kuna baadhi ya shehia polisi jamii wanakuwa hawapo, mazingira katika mitaa ya uhalifu yanakuwa mengi, lakini yeye ametupa moyo sisi ili tuendelee kufanya hii kazi ya kujitolea, maana ni kazi ya kujitolea, hatuna msaada ambao tunaupata isipokuwa kwa wao. Kwa hiyo sisi kutukabidhi hivi vifaa au kutukabidhi hii uniform ni kutupa hamasa zaidi na kutambulika kwamba sisi ni nani na kipi ambacho tunakifanya. Changamoto ambazo tunazokumbana nazo ni jamii wenyewe. Kuna baadhi wanakubali, kuna baadhi hawakubali. Sasa unakuta watu hawakubali, alafu bado wanaendelea kutengeneza fitna ili mradi ile swala livunjike. Na wale wale ambao wanatia zile fitna ni watu ambao watoto wao wapo katika zile biashara ambazo serikali inakataza, mfano uvutaji, uuzaji, ulevi na mambo mengine mabaya ambayo jamii hawataki. Sasa wanahisi sisi tukiwepo watoto wao watakamatwa, na kama watoto wao wenyewe watahisi hapa sisi tutahangaika kuwatetea watoto wetu. Ina maana wanatengeneza mazingira ya kuua ili watoto wao wawe katika hali ya usalama. Wakati sisi tunapojitolea, tunajitolea si kwa ajili yangu wala si kwa ajili ya mtoto wangu, ni kwa ajili ya jamii nzima. Kwa sababu kama halikunikuta mimi, nitamkuta jirani, nitamkuta ndugu.
Au hata huyo ambaye mtoto wake yumo katika yale mambo mabaya, pia linaweza likamfika kupitia kwa mtu mwingine. Lakini sisi kuwepo kwetu sisi pia tunapunguza haya masuala yasitokezee. Sisi upangaji wetu ambao tuko nao sasa hivi tunazidi kupeana ushawishi kwa baadhi ya vijana. Na pia sasa hivi pia tunamshukuru afande wetu OCD ametuthamini na jeshi la polisi. Sasa hivi pia tunataka kwenda katika mafunzo maalum ili kuweza kukabiliana na kila kitu ambacho kitaweza kujitokeza kwa upande wetu.
Changamoto hizi tu hazitotatuliwa na mbunge, viongozi nao wana nafasi ya kuwajibika pia katika hili. Kutoka Chumbuni, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, mimi ni Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.